Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, siku ya leo tunakwenda kujifunza somo muhimu sana la kuhusu toba. Toba ya kweli ni ipi? Na tutajifunza kutoka katika Biblia kujua toba ya kweli ni ipi. Watu wengi wamekuwa wakiwa na maswali kuhusu toba ya kweli, na kuna ambao huenda wamekuwa kanisani lakini hii hatua ya kutubu hawakuwahi kuipitia. Kwa ni hatua ya kwanza au ya muhimu mojawapo katika zile hatua za kwanza katika kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ama kupokea ufalme wa Mungu ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo unahitaji kulifikiria, kuona kwamba unalihitaji, haijalishi una cheo gani au haijalishi una ufahamu gani, lakini ni uzoefu. Toba tunachokwenda kujifunza ni toba kwa maana ya uzoefu, ili uweze kupitia huo uzoefu kama sehemu ya safari ya Ukristo. Sasa twende moja kwa moja kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 3, tunaanza kumwangalia Kristo mwenyewe, hiki kitu mojawapo alichokuwa akifundisha. Kabla ya kuanza na Kristo, tuanzie kwa Yohana Mbatizaji. Kitabu cha Mathayo 3 sura ya kwanza na ya pili, mstari wa kwanza na wa pili, inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Toba ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tunabidi tujifunze ili tuweze kuelewa. Na Kristo pia akasema tokea 4:17, tokea wakati huu Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini kutubu? Na aliwaambia kina nani kutubu? Na nini maana ya toba? Tunaipitiaje kwa maana ya uzoefu? Na matokeo yake ni nini? Na inapatikana vipi? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tutajifunza siku ya leo ili viweze kukusaidia katika safari yako ya Ukristo. Tupate kuomba. Asante Mungu wa neema, kwa maana ulitusaidia siku ya leo kuweza kufundishana na kujifunza, lakini pia Roho Mtakatifu atakuwepo kwa ajili ya kumfanya kila mmoja aliye tayari kujifunza kupitia uzoefu wa toba ya kweli. Baba, na yule ambaye yuko tayari basi akumbuke na kuishi sawasawa na toba yake. Baba, naamini yote haya utayatenda kwa ajili ya utukufu wa Kristo Yesu na kwa ajili ya utukufu wako Baba, maana wewe ndiye Mwokozi wetu pekee. Ni katika jina lake Yesu, amina. Sasa tunajifunza kuhusu toba na tumeshaangalia kwamba Kristo Yesu alipitia uzoefu wa kufundisha kuhusu toba. Kwa hiyo Biblia ina maelezo ya kutosha kuhusu toba ni nini na ili tujue namna gani. Tafsiri ya toba kwanza, kwa tafsiri yake ama repentance kwa lugha ya Kiingereza ni huzuni, kujuta. Tunaweza kusema huzuni, kujuta, kujutia kosa, hatia wakati mwingine. Kwa hiyo ina maana nyingi pia, lakini yote inalenga kwenye habari hiyo ya huzuni. Naona tunaweza kama huzuni kwa maana ya kosa, huzuni, toba. Lakini sasa kwenye toba tunakwenda kwenye kitu kimoja ambacho tutaenda kujifunza ni toba inapatikana kama huzuni. Lakini hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili 7. Paulo anazungumzia kuhusu toba. Wakorinto wa pili 7 mstari wa 10. Inasema hivi Biblia ya kama, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba letalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa hiyo kumbe toba iko ya namna mbili, kwamba kuna ambayo inaleta majuto kwa maana ya kupotea mauti ambayo ni ya dunia hii, ambayo tutaiangalia mfano wake uko wapi. Lakini mfano huu wa kwanza ambapo Paulo anazungumza na wa Korinto ni wao walipata huzuni ile itokayo kwa Mungu ambayo inaleta wokovu. Kwa hiyo kuna toba ambayo inapelekea nini? Wokovu. Kwa lazima tujue ya kuwa tunahitaji toba ya namna gani. Sisi kusema mbona hapa hajazungumziwa toba kwa maana ya negative. Twende kitabu cha Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya 27 tunamwangalia mtu mmoja ambaye ni Yuda, ambaye yeye pia alipata toba.
Mtu wa kwanza ambaye pia tunamfahamu ni Petro. Baada ya kumkana Kristo, naye alihuzunika, akatubu, akalia, lakini toba yake ilikuwa na matunda. Lakini hebu tumwangalie mtu mmoja ambaye alikuwa na toba isiyoleta wokovu. Mathayo sura ya 27 mstari wa 3. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Yuda. Anasema hivi: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya nini? Vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Sasa hapa tujaona toba, tunaona kwamba alijuta. Lakini hebu tuende kwenye tafsiri ya Kiingereza, King James Version, tuone ambacho kimezungumzwa ni toba hiyo, repent hiyo hiyo, lakini yeye repentance yake haikupelekea matokeo mazuri. Then Judas, which had betrayed him, when he saw that he was condemned, repented himself and brought again the 30 pieces of silver, the chief priest and elders. Alijutia, alitubu, alijijutia, alitubu, repented himself, lakini toba yake haikuwa na matunda mazuri, kwa maana ilikuwa ni toba ama huzuni ya kidunia. Kwa hiyo unapoamua kutubu, kuna toba ambayo ni ya kidunia na kuna toba ambayo ni ya kimungu, zinatofautiana. Toba ya kidunia haina matokeo mazuri, lakini toba ya kidunia pia huwa inajutia makosa pia, lakini inajutia makosa kwa maana ya adhabu, haijutii makosa kwa maana ya wokovu. Hebu tuangalie, kuna kitabu kimoja hapa, tunaweza tukasoma kitu fulani hapa ambacho kinaweza kutusaidia kuhusu toba, maelezo extra biblical. Hii ni elimu ya ziada ambayo inaweza kutusaidia kupata kitu. Nasema kuna watu wengi ambao wameshindwa kufahamu asili ya kutubu jinsi ulivyo. Wengi huzunika kwa ajili ya makosa yao, tena wajaribu kuongoka katika mwenendo wao mbele ya watu, kwa kuwa wanaogopa adhabu ambayo watajipatia kwa ajili ya matendo mabaya. Lakini huku si kutubu kwa maana ya Biblia, wao huililia adhabu zaidi ya ubaya wa makosa yao. Unaona? Kwa hiyo kuna ni kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Sasa kwa hiyo toba ya kweli sio ile ambayo mtu anakuta anajutia makosa kwa maana ya adhabu. Kwa hiyo wengi wamejiunga na dini ya Ukristo au imani ya Ukristo wakitubia makosa kwa maana ya adhabu. Ndio maana wengi wanaposoma vitabu, mfano kuna vitabu ambavyo nimewahi kuvisoma kipindi cha nyuma, masaa 4 kuzimu, masaa 8 kuzimu, si masaa 8 wapi. Mara nyingi vile vitabu nilivyokuwa nikivisoma, baada ya hapo unajikuta kama vile kesho, kama ile usiku huo unakuwa Mkristo kweli, kama unajuta, unaona kama ya kwenda motoni hivi, jehanamu. Hali ambayo imefanya watu wengi wanadhani wamejiunga Ukristo, lakini kweli hawajajiunga na Kristo, wamejutia, wanaogopa adhabu ya moto. Kwa ndio kitu ambacho kimewafanya wengi wakajiunga na dini, kwa sababu hawakupitia toba halisia. Mpaka pale watakapofika kuiona toba halisia, ndipo watakuwa wamekuwa Wakristo. Toba isiyo ya kweli ndio hiyo ya kwamba mtu anajutia makosa kwa maana ya adhabu, kwa maana ya kwamba hana tumaini tena, anakwenda. Lakini sisi tunahitaji kuwa na toba halisia ya kweli. Toba ni tunaipataje hiyo toba halisia? Toba ya kweli ni karama. Kwa hiyo sio kitu ambacho nikisoma sana labda nitakifanya au nikijitahidi nitakifanya. Toba ni karama. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 31 kwamba toba ni karama. Kwa maana gani? Hebu tuangalie neno la Mungu linavyotuambia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 31, tuangalie kuhusu toba. Biblia inasema hivi: Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu. Tuanzie mstari wa 30 ili tupate hii inamzungumzia nani? Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, hawe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo anayewapatia Waisraeli toba na msamaha wa dhambi ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo toba ni karama, lakini na msamaha wa dhambi ni karama. Ni vitu vinavyoambatana. Unapotubu, kwa maana Mungu ndiye amekuongoza, hiyo karama Mungu ndiye amekupatia ya toba, kitakachofuatia ni msamaha wa dhambi. Dhambi zako zinafanya nini? Zinaondolewa. Kwa hiyo toba kwa sababu toba ni karama, vile vile hata kusamehewa dhambi ni karama. Kwa maana hiyo huwezi kujitahidi kutubu.
Yaani huwezi kujitahidi kutubu. Kutubu sio kitu unachokifanyia kazi. Ni karama unayopewa bure na Mungu, toba. Ndio maana tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hawa watu walisema waliposikia hayo, kitabu Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari 67, anasema waliposikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana kitu cha kwanza amwambia kuna kutubu, kuna ondoleo la dhambi, kuna kipawa cha Roho Mtakatifu. Vitu vitatu. Kwa hiyo huwezi ukaviruka hivi vitu vitatu. Lakini tutazungumzia kitu cha kwanza ambacho ni toba. Lakini kwa sababu toba ni karama, vile vile kitafuatiwa na kipawa kingine ambacho ni kuondolewa dhambi, ambayo pia ni karama, lakini na kupewa Roho Mtakatifu. Vyote ni karama, havihusiani na wewe. Ndio maana tunapozungumza kwamba wokovu sio jitihada yako binafsi, uweze kuelewa maana yake nini. Sasa tunachokwenda kuangalia tena hapa ni kwamba kwa kuwa toba ni karama. Sasa hii naipataje? Inakujaje kwangu mimi? Ninaweza kujuaje kama ninakaribia au inakuja kama karama? Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Lakini wote tukubaliane kwamba toba anaitoa Kristo kama karama kwetu sisi, alafu then inapelekea ondoleo la nini? La dhambi. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 4, Biblia Takatifu inatuambia kitu fulani hivi: au udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Unaona? Upate kutubu ni swali. Kwa hiyo kumbe kinachotupelekea sisi kuvutwa kutubu ni wema wa nani? Wa Mungu, na wala sio ubaya wetu, na wala sio matokeo ya kile ambacho tunakwenda kupata kutokana na kutenda dhambi. Sio kwamba mtu ufikirie makosa yako tu uliyoyafanya na matokeo yake na kwenda motoni, na mahubiri mengine ya vitisho sana ya kwamba unakwenda motoni, moto unaunguza, utaungua kuanzia kisigino, moto hauzimiki, sio nini. Hivyo ukweli kwa mtu ambaye anauelewa, mara nyingi ndio vimewafanya watu wakawa wakana Mungu. Sasa kama ni hiyo issue, sasa Mungu huyo ni wa nini? Lakini bado pia ni kwamba ni hali ya kutokufundishwa kile ambacho Mungu anataka. Wakati mwingine shetani ni wakala kwenye hili la kuambia watu ya kwamba tubu, Mungu atakutesa, kuna moto wa milele. Anajua kabisa utaitikia, utajiunga na yani ni kwamba tu kakuhamisha tu eneo, lakini hakuna chochote kilichotokea katika roho yako. Wewe ni mtu yule yule mwenye kisasi dhidi ya Mungu, ila tu kwa sababu anakuzidi nguvu ndio maana ukaamua kujiunga naye katika imani yake, lakini sio kwamba unampenda, yaani kwa sababu tu usipomfuata anakuunguza moto. Kwa hiyo ndio maana wengine wamejiunga na makanisa yamejaa kwa sababu hiyo, lakini wengi hawajamuelewa Kristo, hawajapata karama ya toba. Lakini sisi tunaowahubiri watu basi tuwe waaminifu wa kuambia ukweli ya kwamba toba ni karama na kila mtu inabidi aipitie ile hali anahitaji kwenda mbinguni, kwa sababu ni karama unayopokea kutoka kwa Mungu na ndiyo inayopelekea kupata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo usitegemee utapata msamaha wa dhambi bila toba. Na unaipataje? Tumefunzwa kwamba ni karama unayopewa, lakini inatokana na kuona wema wa nani? Wa Mungu. Unapogundua wema wa Mungu, ndio maana Petro aliwahubiria habari ya Kristo Yesu, wakachomwa mioyo, wakaamua tufanye nini? Yaani wakaona jinsi wema wa Mungu ulivyo, jinsi ambavyo amemtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kuwakomboa, awafie pale msalabani, na wao wenyewe wakahusika kwenye kumsulubisha pamoja na Mungu kumtoa kwa ajili ya wokovu wao, lakini wakamchukia. Wanapoangalia wema wa Mungu na wakalinganisha ubaya wao waliotenda na jinsi walivyo wasiokuwa na tumaini, wanaamua tunafanyaje sasa? Sasa tumeshagundua Mungu ni mwema, amefanya yote kwa ajili yetu na sisi hatujafanya mema yoyote. Kwa hiyo wanamgeukia Mungu na Petro anawaambia basi tubuni, na hapo ndipo wanapokuja kupokea pia karama ya nini? Ya msamaha wa dhambi. Sasa kwa kuwa tunapouona wema wa Mungu, sasa tuende kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 kuna kitu. Fungua na Biblia yako takatifu, kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 imeandikwa, nami nitawamwagia watu nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma. Kumbe ni roho ya neema na kuomba, and the spirit of grace. Ngoja nionyeshe kwenye tafsiri yake. Kwenye kuomba mtu anaweza akasema ni maombi kwa maana ya prayers.
The book of Zechariah. Okay, nataka tuangalie hiki kitu. Hii kitabu Zechariah, kitabu cha 12 mstari wa 10, and I will pour upon the house of David, upon the inhabitants of Jerusalem, the spirit of grace and of supplication, and they shall look upon me whom they have pierced. Unaona, na ameandika watamtazama yeye, and they shall look upon me whom they have pierced, and they shall mourn for him as one mourneth for his only son. Kwa hiyo watamtazama yeye, watasema hivi, nitamwaga roho ya neema na roho ya kuomba, kwa maana ya kutafuta, kusupplicate, si ndio? Sijui nitafute tafsiri gani, kama maombezi, kama kuomba, kutafuta, kusikitika katika maombi. Na watamtazama mimi walionichoma. Kwa hiyo anayetoa hiyo roho ya kuomba ni Kristo Yesu, alafu tunamtazama yeye ambaye tumemchoma pale msalabani. Kama hivyo mtu anamuombolezea mwana wake wa nini? Wa pekee kwa uchungu kwa ajili yake, kama mtu anavyochungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo ni uchungu, yani siwezi kuelezea, ni hali ambayo utakapoipitia utajua. Haihusiki na jitihada yako ya kibinadamu. Kwa hiyo nikwambia 100% hakuna kitu, siwezi kukwambia fanya hivi uweze kuipitia hiyo hali. Sio kitu cha kibinadamu. Ni hali ambayo Mungu anaitoa mwenyewe, ambayo hii Petro alikutana nayo kuanzia pale Petro akawa mdogo, baada ya kumkana Kristo, kwa sababu aliona yuko sawa. Lakini Yesu akamwambia hii hali mpaka utakapopitia, utakapoongoka waimarisha ndugu zako. Akapitia hiyo hali. Ukweli ilikuwa ni jambo la tofauti baada ya hapo kwa Petro. Sasa haimaanishi alikuwa mkamilifu, sometimes alifanya makosa pia. Lakini lengo ni kuwa tunapata hii kama karama, tunamtazama Kristo. Sasa unaweza kujiuliza, sasa mimi ninatakiwa nifanye nini kama nishajua ni karama, then nikae nipotee mimi na kwenda motoni? Hapana, usikate tamaa. Kwa kuwa hili jambo linatoka Kristo, unaweza kuomba pia. Kaambia Mungu, ninahitaji kupata karama ya toba ili nihame kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru. Naomba unisaidie nikuone jinsi ulivyo mwema, nivutwe kwako ili niweze kupokea msamaha wa dhambi. Mungu anapenda ukweli. Ndio maana Biblia imesema ya kwamba waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Kwa naye pia unahitaji kumwambia Mungu ukweli. Unamwambia anaweza kukupatia. Kwa sababu gani? Hebu tuende kitabu cha Mathayo 9:12. Yes. Nadhani jibu pia, bila shaka jibu la haya nayoyazungumza liko hapa. Kama msema kwamba unaweza kuomba, unaweza kufanya nini? Ni kitabu cha Mathayo 9:12 na 13. Inasema hivi: naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana ya neno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Hapa ili fungu halikumaliziwa. Ni mojawapo ya makosa yaliyofanyika kwenye tafsiri hii, ya kwamba naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi, si ndio? Lakini ndeni nataka ndeni mkajifunze, maana nataka neema, rehema wala sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Ndicho kitu ambacho kimeandikwa hapa. Kabla ya kutoa maelezo, tusome hilo fungu katika tafsiri ya King James Version. Na actually sio kwamba hii tafsiri utaipata kwa lugha ya Kiingereza. Actually hizi tafsiri nyingine za makosa fulani hivi. Lakini sisi tunatafuta Mungu kwa namna yoyote. Kitabu cha Mathayo, yes, Mathayo 9 ndio nilichokuwa natafuta. Mathayo 9:12, tafsiri ya Kiingereza anatuambia hivi. Matthew, yes, 12. But when Jesus heard that, he said unto them, they that be well may not need a physician, but they are that are sick. But go ye and learn that what meaneth, I will have mercy and not sacrifice, for I am not come to call the righteous, but sinners to repentance. Oh, Yesu amekuja kuwaita wenye dhambi kupata kutubu. Sasa hapa anasema hivi, wenye afya wahitaji tabibu, wale wagonjwa.
Kwa hiyo kama wewe umejigundua kwamba wewe ni mgonjwa, unamhitaji Kristo, basi toba ipo kwa ajili yako. Kama umegundua wewe ni mtu mwenye dhambi, ukilinganisha na Mungu aliyotenda kwa ajili yako na Kristo kufa kwa ajili yako, maisha yako ni tofauti kwa maana ya matendo kuanzia ndani. Umejitahidi kuwa mwema na wakati mwingine umejitahidi hata kujionyesha mbele za watu kwamba wewe ni mwema, lakini ukweli unajua umekuwa mtu mwenye sura ngapi? Mbili. Ndani una sura nyingine na nje una sura nyingine. Unajua kile kilichomo ndani yako kwamba wewe na Mungu hampatani, lakini unajitahidi kuwaridhisha watu ya kwamba wewe ni Mkristo. Wakati mwingine hata kuwahubiri ili hata wao waokolewe, lakini wewe mwenyewe huna tumaini la kuokolewa. Wakati mwingine nadhani kwa kuwahubiri watu basi wewe unaokolewa. Hapana. Tunaokolewa mtu mmoja mmoja kama individual. Hii ya kuhubiri, Jesus. Hii ya kuhubiri sio kitu ambacho unaweza kupata kama kwamba ninapohubiri basi mimi ndo njia ya kuokolewa. Ninahubiri ni kazi, ni wajibu ambao unatakiwa na Mungu ananipatia wajibu wa kufanya hivyo, na ole wangu nisipowahubiri. Lakini ishi ya kuokolewa ni kitu kingine. Ni kitu kingine. Sasa ndugu yangu, rafiki yangu katika Kristo, Mungu anampatia mtu ambaye ni mgonjwa toba, anamhitaji Kristo. Kwa hiyo umeshagundua wewe unamhitaji Kristo, basi unahitaji kutubu. Endelea kuomba, endelea kumtafuta Kristo, endelea kutafuta wema wa Mungu katika maandiko matakatifu, endelea kumtazama Kristo, maana alisema nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu. Kitabu cha Petro wa pili, tunamalizia kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Na malizia kitu cha mwisho hiki sasa ambacho kinatuambia jambo la muhimu. Petro wa pili 3:19, 3:9 anasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yote apotee, bali wote waifikirie toba. Kila mmoja aweze kufika wakati wa kutubu. Kwa ndugu yangu na rafiki yangu katika Kristo, Mungu yuko tayari kukusaidia upate toba. Mungu anapenda utubu, kwa sababu usipotubu unapotea. Na unatubu kwa kuona wema wa Mungu. Ikiwa utakuja basi rudia hii video hata mara mbili mara tatu. Wakati huo ukimwomba Roho Mtakatifu ili akusaidie wewe uweze kutubu. Toba ya kweli ni jambo la muhimu sana. Rafiki yangu, ninakuomba tafuta toba ya kweli ili uweze kuhama na kuokolewa. Basi Mungu akubariki. Baba, asante kwa sababu neema yako yatosha, umetusaidia kuweza kujifunza. Yanayobaki basi ni mapenzi yako na uwezo wa Roho Mtakatifu kugusa mioyo ya watu, ni katika jina la Yesu, amina. Na kutakia siku njema. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare video hii ili watu wengine nao wapate kujifunza toba ya kweli bila kujali unasali imani gani. Wote tunamhitaji Kristo na tuweze kuokolewa. Amen.